Wa kutukuzwa, pokea ibada yangu. Oh Yesu, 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 oh Yesu. Ninakupenda. Hallelujah. Ninakupenda. Ninakuabudu. Ninakuabudu. Yesu.
Roho Mtakatifu wa Mungu, tuko tayari sasa, tunakukaribisha kama mwalimu. Bwana Yesu alisema utakapokuja wewe utatufundisha, nasi tuko tayari kujifunza. Tunapokea neema ya mafundisho saa hii katika jina la Yesu, amen. Tuseme wote, uwezo wa damu ya Yesu katika kuishinda nguvu ya mauti. Sema tena, nguvu ya mauti. Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, tunasimama kwenye Warumi ile sura ya 5 mstari wa 12 kuhusu nguvu ya mauti. Warumi 5:12 pamoja na Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ya 2 na ule mstari wa 14. Warumi sura ya 5 mstari wa 12 mpaka mstari wa 19, lakini hatutasoma mistari yote hiyo, ila ni vizuri ukiiandika na baadaye utaendelea kuifuatilia polepole. Nitanyofoa tu maneno machache kutoka kwenye mistari hiyo, halafu nitaendelea na Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Warumi sura ya 5 mstari wa 12 nimeiweka ubaoni. Nisaidieni kusoma kwa sauti zenye uhai na ushindi. 1, 2, 3. Kwa kosa la mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Ehe. Na kwa dhambi hiyo mauti. Mauti ikawafikia watu wote. Kwa nini? Kwa sababu wote wamefanya dhambi. 17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake mtu mmoja mauti ilitawala. Sasa inaendelea kusema ilitawala hata wale ambao hawakushiriki kosa la Adam. Lakini kwa sababu wamezaliwa na Adam, basi wanarithi ile hali ya kuzaliwa katika hali ya dhambi. Wanarithi kuzaliwa katika hali ya dhambi. Na kwa sababu wamerithi kuzaliwa katika hali ya dhambi, basi mauti inawakalia na wao. Na kwa kutumia formula hii ambayo nimeiweka ubaoni, hii nimeikopa kutoka Yakobo. Wale ambao mnasoma Biblia mara kwa mara mnajua kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 15 16 anasema tamaa ikichukua mimba inazaa nini? Inazaa dhambi. Na dhambi ikikomaa inazaa nini? Inazaa mauti. Kwa hiyo kuna ngazi tatu hapa, nyewe mnaosikiliza kwa redio hamuoni, lakini hapa ubaoni nimeweka mchoro unaoonyesha ngazi tatu, namna ambavyo dhambi na mauti zinapata nafasi kwenye maisha ya mtu. Inaanza kama tamaa, na ikikomaa inazaa kitendo. Tamaa sio kitendo, ni kama chuki, kama hasira, sio kitendo bado, lakini usipovishughulikia mapema vinaleteleza kitendo ambacho kinaweza kikawa kibaya. Basi kabla dhambi haijawa kitendo, inakuwaga kwanza hali. Ndio maana kwenye mchoro hapa ubaoni unaona nimeweka neno hali kuonyesha hiki sio kitendo, ni hali.
Lakini pia hata mauti sio kitendo, ni hali. Amen. Lakini dhambi ambayo inaitwa uasi yenyewe ndio nini? Ndio kitendo. Sasa Yakobo anasema kabla haijawa kitendo inakuwaga hali isiyopendeza kwenye moyo wa mtu, inaitwa uovu, inaitwa tamaa. Sasa isiposhughulikiwa tamaa italeteleza kitendo baadaye, na kitendo kikifanyika kinaleta hali mbaya ya uharibifu nyingine inaitwa mauti. Sasa nimekopa hii formula kutoka Yakobo kwa sababu niliposoma Warumi sura ya 5 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14 nimeiona formula hii inajirudia. Anasema dhambi ilipoingia mauti ikaingia. Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kuna kitendo kilifanyika kwenye bustani ya Eden ambacho ni uasi. Mungu aliwaambia msile matunda, wakala. Ni uasi, ni kwenda kinyume cha maagizo, ni dhambi, ni kitendo. Na hicho kitendo kilipofanyika kikaleta uharibifu kwenye maisha kabla hata ya kile kifo kufika. Maana Adam na Eva wameishi miaka 900. Kabla ya hiyo miaka 900, miaka yote hiyo 900 wameishi kwenye hali ya mauti. Kifo kilikuwa hakijafika, lakini mauti ilikuwa inaishi nao. Kwa hiyo kuna tofauti ya mauti na kifo. Mauti ndiyo inayoleteleza kifo. Sasa tunataka kujifunza mauti ambazo tunaishi nazo na tuone maandiko matakatifu yanatufundisha nini katika kuzishughulikia hizo hali zinaitwa mauti kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni zaidi ya kifo. Nisiseme zaidi ya kifo, ni mbali na kifo, ni kabla hatujaongelea kifo. Kwa mfano, Mungu alipomwambia Adam na Eva kwenye Mwanzo sura ya 3 kwamba haya matunda uliokula yanaleta hakika mtakufa, lakini hawakufa siku ile ile, walikufa baada ya miaka 900. Lakini kabla ya hiyo miaka 900 waliishi kwenye hali inaitwa mauti. Na haya sio maneno yangu, ni maneno ya Mtume Paulo. Anasema kwenye Warumi sura ya 5, anasema mauti ikatawala dunia. Kabla hata ya kifo, mauti ilitawala hapa katikati. Alikufa mwaka wa 900, lakini mwaka wa 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 alikuwa anaishi kwenye wingu la mauti, kwenye hali ya mauti, kwenye roho ya mauti. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza namna ya kushughulika na hii hali, kwa sababu tunaishi nayo na sio mapenzi ya Mungu. Ukisoma Waebrania, fungua Waebrania sura ya 2 na ule mstari wa 14. Tuokoe muda, andika tu, mimi nitakusomea. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14, neno la Mungu linasema Yesu Kristo kwa njia ya mauti yake alimharibu yule aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Aha. Kwa hiyo hata kabla ya kuongelea kifo, kuna kitu kingine hapa katikati Yesu alikishughulikia kinaitwa nguvu ya mauti. Tuseme wote, nguvu ya mauti. Sema tena, nguvu ya mauti. Okay, jana nilitumia muda kidogo kuelezea mauti kwenye sura zake 5. Tuliona kuna mauti ya kwanza ambayo ni mauti ya kiroho, alafu kuna mauti aina ya pili inaitwa uharibifu, ambayo sio kifo bado, lakini ni hali ya uharibifu. Ukisoma Mwanzo sura ya 3, Mungu analalamika, anasema, Adamu umefanya nini sasa? Eva umefanya nini sasa? Tazama, nchi imelaaniwa kwa sababu yako.
Yaani kile kitendo cha kula matunda niliyowakataza kimeleta laana kwenye nchi. Tazama miiba itawaotea, tazama magugu yatawaotea. Mimi sikuumba miiba wala sikuumba magugu, lakini kitendo mlichofanya kimeleteleza nguvu ya uharibifu kwenye ardhi ambayo mimi sikuiumba hiyo nguvu ya uharibifu. Mimi sikutaka muishi kwenye miiba na michongoma, lakini hivyo vyote vimekuja kwa kutokutii kwenu. Tuseme wote uharibifu. Kwa hiyo kabla hatujaongelea mauti kifo, kuna mauti uharibifu ambayo iliivamia nchi. Nchi ikaanza kuleta tusivyovitaka. Tulikuwa tunataka maua na mboga mboga, lakini nchi imeleta magugu na miiba. Kwa hiyo mauti ni uharibifu. Mauti ni kitu kinaleta tusiyoyataka. Mauti inaweza ikakaa kwenye ndoa. Mauti inaweza ikakaa kwenye mikono. Mauti inaweza ikakaa kwenye biashara. Mauti inaweza ikakaa kwenye ardhi. Angalia hapa, Mungu analalamika, anasema nchi yote imeharibika, imelaaniwa kwa sababu yenu. Kuna hali ya uharibifu imeingia kwenye nchi kwa sababu ya mlichofanya. Kwa hiyo kabla tujaongelea mauti kifo, kuna mauti inaitwa uharibifu au roho ya mauti. Halafu pia tuliona kuna mauti kifo kabisa. Tulisoma Mwanzo sura ya 5. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 5 mpaka 31. Halafu tukaangalia kuna mauti Jehanam. Biblia inaita mauti ya pili. Jehanam ya moto, Jehanam ya milele. Tulisoma Ufunuo sura ya 20, Ufunuo sura ya 20 na ule mstari wa 8, 11 mpaka 15. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 8, 11 hadi 15. Anasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele za kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na makaburi yakawatoa wafu, bahari ikawatoa wafu, na wote wakubwa kwa wadogo wakasimama mbele za kiti cha enzi, na wakahukumiwa sawasawa na yale yaliyoandikwa kwenye vile vitabu. Na ikiwa mtu yeyote hakuonekana ameandikwa kwenye kitabu cha uzima, kama jina lake halikutokea kwenye kitabu cha uzima, ina maana lilikuwa kwenye vile vitabu vingine, basi alitupwa kwenye ziwa liwakalo moto. Hiyo ndiyo Jehanam ya moto, hiyo ndiyo mauti ya pili. Mauti ya pili. Lakini pia tuliona kuna mauti shetani. Tumesoma Waebrania sura ya 2 mstari wa 14, anasema Yesu kwa njia ya mauti yake alimharibu yule aliyekuwa na nguvu ya mauti. Kwa hiyo ilikuwa lazima afe Yesu ili aachane na mwili, roho yake iweze kwenda kuzimuni kupambana na kiongozi wa mauti anaitwa Ibilisi. Na Yesu alipotoka kaburini siku ya tatu akarudi kwa ushindi, akasema nimepewa funguo za mauti na kuzimu. Nimepewa funguo za mauti na kuzimu. Kwa hiyo akawa ametangaza ushindi. Kwa hiyo kuna mauti mtu anaitwa Ibilisi na Shetani. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sawa, lakini somo letu sasa sio kukaa kwenye hizo, kwa sababu hizo nazo ni shule ndefu sana. Somo letu ni kujifunza namna tunavyoweza kushughulika na hali ya uharibifu ambayo usipoishughulikia inaua ndoa, inaua biashara, inaua kanisa, inaua familia kabisa. Mauti inaweza ikakaa kwenye familia, familia ikagombana, watu wakaacha kutembeleana, watu wakaacha kuozana, watu wakaacha kuzikana, ingawa ni ukoo mmoja, kwa sababu ya hali ya uharibifu, ugomvi. Mauti inaweza ikakaa kwenye biashara, ukawa unapoteza tu mtaji, unakopa kushoto unapoteza, unakopa kulia unapoteza, unadunduliza mwenyewe, unawekeza tena unapoteza. Basi ujue kuna roho ya mauti kwenye uchumi wako. Mauti inaweza ikakaa kwenye mahusiano. Unaweza ukawa unapata rafiki, kabla mjafika mbali urafiki umekufa. Unapata rafiki mwingine, kabla mjafika mbali urafiki umekufa. Unapata rafiki mwingine, kabla mjafika mbali urafiki umekufa. Maana yake mahusiano yako yana uharibifu au yana mauti. Mauti inaweza ikakaa kwenye ndoa, ndoa ikafa. Mauti inaweza ikakaa kwenye taasisi, kwenye kampuni, kampuni ikafa.
Ukaanzisha ingine na yenyewe ikafa, ukaanzisha ingine na yenyewe ikafa. Mauti inaweza ikakaa kwenye mwili wa mtu, ukawa unapoteza tu pesa hospitali badala ya kununua tofali, unapoteza tu pesa hospitali badala ya kununua sukari. Mauti imekaa kwenye mwili wa mtu, na usipochukua hatua inaweza ikaleteleza kifo. Tunaenda pamoja, watoto wa Mungu. Kwa hiyo hapa sasa, kulingana na orodha ya hizi sura tano za mauti, ninaweka mkazo kwenye mauti ya kwanza, inaitwa mauti ya rohoni, ambayo unaweza ukaishinda kwa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu tafsiri ya mauti ya rohoni nilieleza jana ni kutengwa na Mungu. Samaki akitengwa na maji, kwa sababu maji ndiyo asili yake, atakufa. Mimea ikitengwa na udongo, kwa sababu imetokea kwenye udongo, itakufa. Mwanadamu alitokea kwa Mungu vivyo hivyo. Dhambi inapoingia inamtenga na Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 6 inasema hakuna ushirika kati ya nuru na giza, hakuna ushirika kati ya Mungu na shetani, hakuna ushirika kati ya haki na uasi, hakuna. Kwa hiyo mwanadamu alipokaribisha uasi, Mungu akajiondoa maishani mwake. Kwa hiyo tunaweza kusema umekufa kiroho, ingawa unafanya biashara, ingawa unasoma, ingawa umeajiriwa, unafanya kazi vizuri tu, ingawa umeoa, umeolewa, lakini uhusiano wako na Mungu una gepo, unaufa kwa sababu ya dhambi. Dhambi inakutenga na Mungu. Hakuna ushirika kati ya Mungu na shetani. Hakuna ushirika kati ya nuru na giza, hakuna. Kwa hiyo unapokaribisha dhambi kwenye maisha yako, unatengwa na Mungu. Hiyo inaitwa kifo cha rohoni. Na ni muhimu nikielezee hicho kwa sababu huko mbele tunakoenda kwenye aina ya pili ya mauti au sura ya pili ya mauti, haitakusaidia sana zile kanuni nitakazozitoa za kushinda mauti kama hii ya kwanza haujaishughulikia. Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza na mstari wa pili unasema, Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza na mstari wa pili, neno la Mungu linasema, nanyi mlikuwa wafu, mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na kwa sababu ya dhambi mlizoziendea zamani, kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, yule pepo atendaye kazi katika wana wa kuasi. Mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa. Tuseme wote dhambi, sema tena makosa. Haya, leo nitazitenganisha dhambi na makosa, uelewe tofauti ya dhambi na makosa. Haleluya. Maana dhambi ndio imemleta shetani, ndio imeleta mauti. Kwa hiyo hatuwezi kushughulika mauti kama hatutashughulika na dhambi. Dhambi ndio mwenyeji, mauti ni mgeni. Kwa hiyo usipambane sana na mauti kabla hujapambana na dhambi. Ndio maana nasisitiza lazima turekebishe kwanza mauti ya kwanza ya rohoni, ndipo twende kwenye mauti ya sura ya pili inaitwa uharibifu. Hatuwezi kuishinda hiyo kama hii ya kwanza bado ipo. Maana hii ya kwanza ndio imemleta hiyo ya pili. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Sasa Waefeso inasema kwa sababu mlikaribisha dhambi mkawa wafu. Kwa sababu mlikaribisha dhambi mkafa. Lakini anaendelea kwa kusema mlizoziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu, mliendelea na maisha ya ulimwengu huu. Sasa hawa watu wanawezaje kuendelea na maisha wakati umewaita wafu? Inawezekanaje uliyemuita amekufa unasema anaenenda kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu? Basi lazima hicho kifo kinachoongelewa hapo sio kifo cha kimwili, ni kifo cha kiroho. Na kifo cha kiroho kinaingiaje kwenye maisha ya mtu? Ni mtu anapoamua kufanya dhambi na kumwasi Mungu, kwenda kinyume cha maelekezo au kwenda kinyume cha maagizo. Basi Anatengwa na Mungu kwa sababu amekaribisha dhambi badala ya kumtii Mungu. Sasa Adam na Eva ndio waliotutumbukiza wanadamu wote kwenye hali hiyo, na tumezaliwa kwenye hali hiyo kulingana na Warumi ile sura ya 5 na ule mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Dhambi ilipoingia, mauti ikaingia. Dhambi ilipoingia, mauti ikaingia. Sasa hiyo mauti ina sura 5 na tumeshaziangalia sasa. Lakini sura zote hizo 5 ni wageni, wamekaribishwa na mwenyeji huyu hapa anaitwa dhambi. Sasa kwa juma hili hebu tuangalie hizo sura mbili. Sura ya kwanza ni mauti ya kiroho. Sura ya pili ni mauti ya uharibifu. Ukiweza kuzishughulikia hizi mbili, zile zote zilizobaki, mauti kifo, mauti jehanamu na mauti ibilisi, hazina nguvu kwako. Utakapokuwa umekufa kwa sababu umeokoka, Biblia inasema umelala, utaamshwa. Kwa hiyo mauti haina nguvu kwako. Kifo ni tiketi ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo lazima tujue kushughulika na hizi mbili za kwanza, zitakupa nguvu juu ya zile mauti, sura ya 3, sura ya 4 na sura ya 5. Zitakuwa sio issue kwako. Amen. Kwa hiyo mauti ya kwanza unaishindaje? Mauti ya kwanza unaishinda kwa kumpokea Yesu Kristo, kwa kumkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, na kujitoa kuwa wa Yesu na kumfuata Yesu na kumwishia Yesu. Tubu dhambi zako, fungua moyo wako, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu ataingia ndani ya moyo wako, na akiingia ndani ya moyo wako anakuzaa mara ya pili, unafufuliwa kutoka katika wafu wa rohoni. Angalia karatasi niliyokupa, ule upande wenye maboksi 6. Karatasi niliyokupa leo ina vyumba 6, sio hii. Kila mtu aliyefika amepewa notes. Na hizi karatasi nilizokupa leo ni ukurasa wa 13, si ndio? Si mnakumbuka? Haleluya. Si mnakumbuka tuliishia ukurasa wa 10, halafu jana nikagawa karatasi nyingine ambayo ni ukurasa wa 11 na 12. Hebu ziandike. Ziandike ili usichanganye. Ziandike ili usichanganye. Niliyokupa leo ni ukurasa wa 13 na 14. Ule upande wenye vyumba 6 ni ukurasa wa 13. Ule upande wa nyuma ni ukurasa wa 14. Ile karatasi niliyokupa leo, ule upande wenye vyumba 6, maboksi 6, ni namba 13, ukurasa wa 13. Kwa hiyo nyuma yake ni ukurasa wa 14. Sasa ile niliyogawa jana, hii niligawa jana. Ile niliyogawa jana, ule upande wenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ndio ukurasa wa 11, na ule upande wa nyuma una mwili, nafsi na roho, maduara matatu, ni ukurasa wa 12. 12. Rekebisha ile niliyogawa jana. Ile niliyogawa jana ina Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Si mnakumbuka ile photocopy na original copy? Ehe. Ule ndio ukurasa wa 11. Nyuma yake kuna mashilingi matatu ya mwili, nafsi na roho. Ule ndio ukurasa wa 12. Apewe sifa Yesu. Kama umechanganya zile za jana, acha tu. Shika hii ya leo. Amen. Sasa ule ukurasa wa 13 wenye vyumba 6 niliogawa leo, na baada ya kipindi nitagawa tena ukurasa wa 15 na ukurasa wa 16. Mwisho wa kipindi cha leo nitagawa ukurasa wa 15 na ukurasa wa 16 kwa kila mtu. Sasa angalia ule ukurasa wa 13. Ukurasa wa 13. Mama, achana na za jana na za juzi, utafanya baadaye. Shika ile karatasi ya leo. Ukiangalia ule ukurasa wa leo, ukiangalia chumba cha juu kabisa mkono wako wa kushoto, unaona kati ya Mungu na roho ya mwanadamu kumeunganika, si ndio? Kutoka kwa Mungu kuingia kwenye roho ya Adam kumeunganika, umeme unapita, si ndio? Lakini ukitelemka chini katikati, vyumba vya katikati, kile cha samani chini kabisa, vyumba vya chini kabisa mkono wa kushoto tena, unaona dhambi ilipoingia ikakata ule msaada kati ya Mungu na Adam. Si umeona hapo? Umeme umekatika. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya kifo cha rohoni. Umetengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi, na nimekuwekea mistari pale Warumi 3:23, wanadamu wote wamefanya dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Nimekuwekea pia Wakorinto wa pili 6, Mungu hana ushirika na dhambi. Kwa hiyo Adam na Eva walipokaribisha dhambi wakatengwa na Mungu. Na unaona ile mishale yote tuliyotakiwa kuitawala, mshale wa mwili, dunia na shetani, imetugeuka. Ukiangalia ile ya juu kabisa, kule juu kabisa, unaona kabisa nguvu ya Mungu ilikuwa inampa Adam kutawala mwili, dunia na shetani. Mishale ilikuwa inaenda chini. Lakini ukiangalia huku chini kabisa, kiboksi cha chini kabisa, unaona dhambi ilipoingia ikakata umeme wa Mungu, ile mishale imetugeuka. Si umeona hapo? Sasa hiyo ndio inaitwa kifo cha kwanza, mauti ya kwanza. Mauti ya kwanza, kwa sababu tumetengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi, na hii mishale imetugeuka. Kabla ya dhambi tulikuwa tunaitawala kwa nguvu ya Mungu, tulikuwa tunatawala, lakini sasa nguvu imekatika, vita inatoka kwa shetani, dunia na mwili inapambana na wewe. Mmenielewa? Sasa ukiangalia chumba cha katikati, vyumba vya katikati, mkono wako wa kulia, zile za katikati pale, mkono wa kulia unaona Yesu amekuja kuunganisha daraja lililovunjika. Umeona eh? Kuna msalaba pale kati ya Mungu na roho ya mwanadamu. Hiyo sasa ndio dawa ya mauti ya kwanza. Ukimpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakuunga na Mungu tena. Ukisoma sasa mistari niliyoweka hapo chini, Waefeso sura ya pili, Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 10 hadi 23, anasema ninyi mliokuwa mbali mmekuwa karibu. Amewaunganisha tena na Mungu. Ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, lakini kwa kumpokea Yesu Kristo mmefufuliwa. Mmefufuliwa, maana yake mmeishinda mauti ya kwanza. Mmefufuliwa. Kwa hiyo kama haujaokoka upo katikati yetu, Yesu Kristo atakuokoa leo ukiamini, ukipokea, na utakuwa umeishinda mauti ya kwanza, utafufuliwa. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Twende kwenye namna ya kuishinda mauti ya pili.
Samani, sio mauti ya pili, sura ya pili ya mauti. Kwa sababu mauti ya pili ni jehanamu. Unatengwa milele, jehanamu ya moto, unatengwa na Mungu milele. Hiyo ndio inaitwa mauti ya pili. Kwa hiyo kabla tujafika kwenye jehanamu au mauti ya pili, hapa katikati kuna sura nyingine za mauti ambazo zinamsumbua mwanadamu na kumtawala mwanadamu kabla ya siku ya mwisho, kabla ya jehanamu ya moto. Naomba mjisogeze, kuna watu wanaingia na ningependa wasisumbue waliowahi. Hebu jisogezeni nyie mlio karibu na korido ili wapate pa kukaa. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko wote wapendwa. Haya sio mahubiri, haya ni mafundisho. Amen. Mimi sio mhubiri, mimi ni mwalimu. Amen. Haya. Na ninakufundisha hivi pole pole kabisa, katika namna kwamba ujue mwenyewe namna ya kushughulika na mauti. Hatutaki tukuombee kama vile sisi ni wataalamu. Tukiondoka inakuwaje? Ndio maana mzigo nilionao mimi hivi karibuni ni kuwafundisha watu kuliko kuwaombea watu. Nikikuombea ni kama nimekupa samaki. Ukipata shida kesho utahitaji tena nikuombee, uje kwangu tena nikupe samaki. Sasa mimi sitaki nikupe samaki kila siku, nataka nikupe bwawa uvuage mwenyewe. Kwa nini uje kwangu wakati unaweza miliki bwawa? Haleluya, haleluya, haleluya. Okay? Kwa hiyo sitaki nikupe samaki, nataka nikupe nini? Bwawa la samaki. Ukitaka samaki unaenda mwenyewe. Kwa hiyo sitaki nifanye haraka kukuombea. Nataka na we ujue wanaoombea wengine wanaombaombaje, wanashughulikia nini, ili wewe ndio uende kuwa mtaalamu kule barabarani, kule nyumbani, kwa majirani, familia yako. Umepata nuru, giza lazima likukimbie wewe. Haleluya, haleluya. Atukuzwe Yesu sana. Kwa hiyo sikiliza katika namna ambayo utaenda kuwaombea na wengine. Amen. Nyuma yako kuna watu wengi sana, mtaa wako, ukoo wako, kazini kwenu, shuleni kwenu. Kwa hiyo kula katika namna ambayo utaenda kulisha wengine. Sasa mauti ya pili. Samani, sio mauti ya pili, sura ya pili ya mauti. Sura ya kwanza ya mauti inaitwa mauti ya kwanza, kutengwa na Mungu, mauti ya rohoni, ambayo tiba yake ni kumpokea Yesu Kristo na kufufuliwa kutoka katika wafu. Amen. Sura ya pili ya mauti inaitwa uharibifu, kwamba ile dhambi ikija, si tu kwamba inakutenga na Mungu, lakini pia inakuharibia mambo yako. Dhambi ilipoingia kwenye bustani ya Eden haikuishia tu kumtenga Adam na Eva na Mwenyezi Mungu, iliharibu ardhi. Mungu akasema, umefanya nini sasa? Kabla hata Adam hajakutana na Mungu, ye mwenyewe alijua nimeharibu mambo, maana wote wakajikuta wako uchi. Kwa hiyo uharibifu ulianza kwao wenyewe kabla magonjwa hayajaingia, kabla kifo hakijaingia. Dhambi ilileta kwanza umaskini, tuseme wote upungufu. Wakajikuta hawana nguo, wakajikuta hawana kifuniko cha kuwasitiri, wakajikuta wako kwenye hali ya aibu wao wenyewe. Kabla hawajaambiwa na Mungu chochote, walijisikia vibaya. Hiyo inatosha kukuonyesha mambo yaliharibika. Wakatafuta majani, wakajishonea nguo za majani. Kwa hiyo uharibifu ulianza kwenye maisha yao kabla hata haujagusa ardhi. Uharibifu uligusa maisha. Kwa hiyo dhambi haikutengi tu na Mungu, inakuharibia maisha yako, inaharibu mazingira yako.
Kwa hiyo jambo la kwanza wakajikuta na upungufu, tuseme wote umaskini. Halafu jambo la pili ndio wakajikuta ardhi yao imeota miiba, ardhi yao imeota michongoma, ardhi yao imeota magugu. Tunaenda pamoja? Tuseme wote uharibifu. Kwa hiyo uharibifu unaweza ukaja kwenye biashara, uharibifu unaweza ukaja kwenye familia, uharibifu unaweza ukaja kwenye afya. Hiyo yote ni sura ya mauti. Na hivyo vitu sasa vinavyoharibu biashara, vinavyoharibu afya, vinavyoharibu mahusiano, ndivyo tunavikimbiza kwenye maombi. Kama sio wewe mwenyewe kuomba, basi kuombewa. Mtumishi niombee nini? Biashara baba. Mtumishi niombee nini? Familia baba. Mtumishi niombee nini? Ndoa. Mtumishi niombee nini? Kazi. Mtumishi niombee nini? Afya. Afya, afya. Hizo zimekuwa ajenda zetu za maombi sana, na sio kosa. Biblia inasema mumtwike Mungu fadhaa zenu, ni sawa, lakini kuna maarifa gani ya kushughulika na hiyo mauti? Kwa sababu ukinikimbizia mauti yako nikushughulikie, au wewe mwenyewe ukikimbilia kwenye maombi unashughulikia mauti ya afya, mauti ya uchumi, mauti ya familia, huwezi kupata ushindi dhidi ya hiyo mauti mpaka umeshughulika na dhambi. Kwa hiyo kuna maarifa ya kushughulika na dhambi, kwa sababu mauti amekaribishwa na dhambi. Warumi 5:12, dhambi ilipoingia mauti ndiyo ikaingia kwenye biashara. Dhambi ilipoingia mauti ndiyo ikaingia kwenye mahusiano. Dhambi ilipoingia mauti ndiyo ikaingia kwenye familia. Dhambi ilipoingia mauti ikaingia kwenye afya. Sasa usishughulike kwanza na hiyo, kwa sababu utapoteza nguvu, utapoteza sauti, utapoteza pesa na muda wa kuzunguka zunguka, maana hiyo mauti imekaribishwa na dhambi. Kwa hiyo njia rahisi ya kumshinda mauti ni kushughulika kwanza na dhambi iliyomleta mauti. Sasa jana tumehitimisha hatua 7 za maombi. Kama haukuwepo, tumerekodi hatua 7 za kung'oa mlima wowote kwenye maisha yako. Lakini ukizimaliza zile hatua 7 na ukaona wiki zinaenda, miezi inaenda, miaka inaenda, hakuna matokeo, basi ujue hiyo mauti ina haki ya kisheria kwenye maisha yako au kwenye maisha huyo mtu unayetaka kumwombea, ambaye mmekuwa mkimwombea. Jina la Yesu lina nguvu. Neno la Yesu lina nguvu. Damu ya Yesu ina nguvu. Tunapovitumia kwenye zile hatua 7, lazima vilete matokeo under normal circumstances, katika hali ya kawaida lazima zilete matokeo. Lakini ukiona umetumia jina la Yesu, umetumia neno la Yesu, umetumia damu ya Yesu, umeita na jeshi la malaika wa Yesu, umenena kwa lugha kwa roho wa Yesu, lakini bado limlima limesimama, linakutazama tu, halitingishiki, ujue lina haki ya kisheria kuendelea kuwepo hapo, na Mungu ni Mungu wa haki. Kwa hiyo ukitaka kumshinda huyo mauti, rudisha majeshi nyuma, zima engine kwanza, hojiana na Mungu hakimu mkuu. Na Yesu ni mtetezi, shetani ni mshtaki.